بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الألباني رحمه الله: أدعية الاستفتاح، dua za kuanza sala. Thumma kana sallallahu alayhi wasallam yastaftihu alqiraa biad'iyatin kathira mutanawwi'a, kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akianza kusoma kwa dua nyingi mbalimbali. Thumma kana sallallahu alaihi wasallam yastaftihu alqiraa biad'iyatin kathira mutanawwi'a, alikuwa akianza kusoma dua nyingi mbalimbali. Yahmadullaha ta'ala fiha, anamhimidi na kumsifu Allah katika dua hizo. Wayumajiduhu, na humtukuza. Wayuthni alayhi, na kumsifu. Waqad amara bidhalika almusia salatahu, alimwamrisha hilo yule mwenye kuharibu sala yake. Faqala lahu, akamwambia, la tatimma salatu li ahadin minan nas hatta yukabbir wa yahmad Allah jalla wa azz wa yuthni alayhi wa yaqra bima tayassara min alquran. Haitimii sala ya yoyote katika watu mpaka alete takbira, wa yahmad Allah jalla wa azza, amhimidi Allah azza wa jalla, wa yuthni alayhi, na amsifu, wa yaqra bima tayassara min alquran, na asome inayosahilika katika Qur'ani. Wa kana yaqra'u taratan bihadha wa taratan bihadha, na alikuwa akisoma mara nyingine dua hii, mara nyingine dua hii, kama alivyosema hapa Sheikh Albani kwamba adhiya kathira ziko nyingi za kuanzia sala. Zile adiyatul istiftah ni nyingi. Kwa mara nyingine anasoma dua hii, sala nyingine anasoma dua nyingine. Ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana yaqulu, alikuwa akisema dua ya kwanza hii katika adiyatul istiftah, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Hii ni moja katika adhiya za kuanzia sala baada takbirati al-ihram wa qabla al-Fatiha, baada takbirati al-ihram wa qabla al-Fatiha, dua hii dua al-istiftah, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ewe Mungu wa haki niweke mbali baina yangu na baina ya madhambi yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, kama ulivyoweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Allahumma naqqini min khataayaya, ee Mola wangu wa haki nitakase na madhambi yangu, kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danas, kama inavyotakaswa nguo nyeupe na uchafu au nataka. Allahumma ighsilni min khataayaya, ee Mola wangu wa haki nioshe na madhambi yangu, bilmai wathalji walbarad, kwa maji na theluji na barad. Wa kana yaquluhu fil fardh, na alikuwa akisoma dua hii katika sala ya faradhi hii, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, mpaka mwisho wake ilikuwa akisoma katika sala ya faradhi. Pili, dua ya pili, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin Allahumma antal malik la ilaha illa ant subhanaka wa bihamdik anta rabbi wa ana abduk zalamtu nafsi wa'taraftu bidhanbi Faghfir li dhanbi jami'a innahu la yaghfiru dhunuba illa ant wahdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant labbaika wa sa'daik wal khayru kulluhu fi yadayk wash-sharru laysa ilayk wal mahdi man hadait ana bika wa ilayk la manja wala malja'a minka illa ilayk tabarakta wa ta'alayt astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa kana yaquluhu fil fardhi wan nafli. Hii dua hii Mtume ilikuwa akisoma katika sala faradhi na sunna. Wazi eh? Dua ya tatu, mithlahu duna qawlihi anta rabbi wa ana abduka ila akhirih. Ni kama dua hiyo lakini bila hii anta rabbi wa ana abduka. Wayazidu allahumma anta almalik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik, ilikuwa akizidisha hiyo. Dua ya nne, mithlahu aidan ila qawlihi wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Mpaka hapa. Wayazidu allahumma ihdini li ahsani al-akhlaqi wa ahsani al-a'mal la yahdi li ahsaniha illa anta waqini sayyi'a al-akhlaqi wal a'mal la yaqi sayyi'aha illa anta. Dua ya tano, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Dua ya tano katika adiyatul istiftah. Waqala sallallahu alayhi wasallam inna ahabba al-kalami ila Allah an yaqula al-abdu subhanaka allahumma, mpaka mwisho wa dua hii. Maneno anayopenda sana Allah ni mtu kusema subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Sadisan mithlahu, kama hiyo, wayazidu fi salati al-layl la ilaha illa Allah thalatha, anazidisha katika sala ya usiku la ilaha illa Allah mara tatu, Allahu akbar kabira mara tatu. Wazi eh? Kama hiyo dua ya namba 5, lakini anazidisha la ilaha illa Allah mara tatu na Allahu akbar kabira mara tatu. Dua ya saba, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii ni dua ya saba katika adiyatul istiftah, dua za kuanza sala baada takbiratul ihram na kabla ya Fatiha. Istaftaha bihi rajulun min as-sahaba, alianzia dua hii mtu mmoja katika masahaba. Faqala sallallahu alayhi wasallam ajibtu laha futihat laha abwabu sama, nimeishangaa dua hii imefunguliwa milango ya mbinguni kwa dua hii. Futihat laha abwabu sama, imefunguliwa kwa ajili ya dua hii milango ya mbinguni. Kwa hii ni iqrar takriri ya Mtume sallam. Hii ni katika adiyatul istiftah. Dua ya nane, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Istaftaha bihi rajulun akhar, alianzia dua hii mtu mwingine. Faqala sallallahu alayhi wasallam Laqad ra'aytu 12 malakan yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha. Mtume anasema niliwaona malaika 12 wanaikimbilia dua hii, nani atakayeipandisha kwa Allah? Laqad ra'aytu 12 malaka yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha, niliwaona malaika 12 wanaikimbilia dua hii, nani atakayeipandisha kwa Allah? Kwa katika dua za adiyatul istiftah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Dua ya 9, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihin walakal hamdu anta maliku samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa qawluka haqqun wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqq wan naru haqqun was sa'atu haqqun wan nabiyyuna haqq wa Muhammadun haqq. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika amantu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu anta rabbuna wa ilayka almasir faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddim wa anta almuakhir anta ilahi la ilaha illa anta wala hawla wala quwwata illa bik. Hadha du'a akhar min adiyati al-istiftah at-tasi'a. Wa kana yaquluhu fi sallallahu alayhi wasallam fi salati al-layl. Hii alikuwa Mtume sallam akisema katika sala ya usiku, kal anwa'i al-atiya, kama hizi sampuli zijazo, pia alikuwa akizisoma katika sala zake za usiku. Dua ya 10, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Dua ya 11, kana yukabbiru 10, alikuwa akileta takbira mara 10, wa yahmadu 10, akileta alhamdulillah mara 10, wa yusabbihu 10, akisema subhanallah mara 10, wa yuhallilu 10, akisema la ilaha illa Allah mara 10, wa yastaghfiru 10, na akileta astaghfirullah mara 10, wa yaqul allahumma ighfir li wahdini warzuqni waafini 10 mara 10. ويقول اللهم إني أعوذ بك من الضيق يوم الحساب 10, pia akileta hiyo mara 10. Dua ya 12 min adiyati listiftah, Allahu akbaru 3, anasema Allahu akbar mara 3, dhul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. Anasema Allahu akbar mara 3, alafu anamalizia dhul malakuti wal jabarut wal kibriyai wal azama. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah fi hadha alfasli almasailu taliya, katika fasli hii ya adiyatul istiftah kuna masala yafuatayo. Almas'alatu alula, ma mahallu duai listiftah, ni wapi mahali pa duau listiftah, mahali pake ni wapi? Aljawabu, mahallu duai listiftah baina takbirati lihram wa qiraati lfatiha, ni baina takbirati lihram na kusoma Fatiha. Yani baada ya kusema mtu Allahu akbar takbiratul ihram, halafu anaanza moja katika dua hizi, anaanza hizi adiyatul istiftah, moja katika hizi 12 tulizozisoma hapa, ndiyo mahali pake. Idhan baina takbiratul ihram wa qiraati al-Fatiha.
Bidalili ma jaa an Abi Hurairata qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaskutu baina at-takbiri wa baina al-qira'a iskata. Alikuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akinyamaza baina ya takbiratul ihram na baina ya kusoma Fatiha, kunyamaza. Alikuwa akinyamaza kidogo baada ile takbiratul ihram, alikuwa akinyamaza. Qala ahsibuhu qala hunaiha, alikuwa akinyamaza hunayya, yani kitambo kidogo. Faqultu biabi wa ummi ya Rasul Allah, iskatuka baina at-takbiri wal qiraa ma taqulu, nikasema na kukomboa kwa baba yangu na mama yangu ya Rasul Allah, kunyamaza kwako baina ya takbiratul ihram na kusoma Fatiha wasema nini? Qala, Mtume akasema aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib Allahumma naqqini min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas Allahumma ighsil khataayaya bil-ma'i wath-thalji wal-barad. Akisoma dua hii moja katika adhiya hizi. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu ma yaqulu ba'da at-takbir, hadith raqmu 744, wa Muslim fi kitab al-masajid wa mawadhi' as-salah babu ma yaqulu baina at-takbir wal-qira'a, hadith raqmu 598. Kwa hiyo mahali pa adhiyatul istiftah ni baina takbiratil ihram wa ish wa qira'ati al-Fatiha, baina yao ndio inasomwa moja katika adhiya hizi. Almas'alatu thaniya, ma hukmu du'a al-istiftah, nini hukmu ya dua hizi? Aljawabu dhahiru ma warada fi hadithi al-musii salatahu annahu ala alwujub, dhahiri ya iliyokuja katika hadithi ya yule sahabi mwenye kuharibu sala yake ni kwamba ala alwujub, ni wajib. Lianna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam amara bihi musii as-salah, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwamrisha dua hii yule mwenye kuharibu sala yake. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lilmusii salatahu kama fi riwaya la tatimmu as-salatu li ahadin minan nas hatta yukabbira wa yahmada Allah jalla wa azza wa yuthni alayhi wa yaqra bima tayassara min al-Quran. Kwa hiyo dhahiri yake ni kwamba ni wajibu. والذي يترجح عندي، يقول الشيخ بازمول حفظه الله، والذي يترجح عندي أن دعاء الاستفتاح من المستحبات وليس من الواجبات. دعاء الاستفتاح ni katika mambo ya sunna, si katika mambo ya wajibu. Shafahamu? Kwa mtu anapoacha dua ulistiftah si kwamba atasujudu sijda mbili za kusahau kwamba ni katika wajibati. Hii ni katika mambo ya sunna, si lazima, wala hakuna sujudu sawi mtu anaiwacha hii moja katika adiyatul istiftah. Wazi? والدليل على أنه من المستحبات عدة أمور. Dalili ya kwamba hii ni katika mambo ya sunna ni mambo mengi. Minha al-amru al-awwal anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lam yuhaddid fihi sighatan muayyana yulzimu biha. Mtume sallam hakuweka sigha maalumu, tamshi maalumu katika hizi dua akalazimisha. Walau kana wajiban la alzama bisighatin muayyana fi hadha ad-du'a, ingekuwa ni wajib angelazimisha sigha muayyana katika dua hii, lakini hakulazimisha. Waqad lahadhtum fi al-ahadith anna ba'd as-siyagh jaat min indi as-sahaba. Umeshujua, anasema umeona katika hadithi zilizopita kwamba baadhi ya matamshi ya dua hizi zimekuja kutokana na masahaba. Istaftahu biha salah, walianzia sala kwa dua hizo, mithla sighati ad-du'a alladhi dhakarahu al-musannif rahimahullah tahta al-bandi 7 wa 8. هي الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا، كذلك الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
Waqala sallallahu alaihi wasallam laqad ra'aytu 12 malaka yabtadirunaha ayyuhum yarfa'uha, nimewaona malaika 12 wanaikimbilia hiyo dua hiyo, nani atakaipandisha kwa Allah. Fadalla dhalika anna ad-du'a hadha matrukun ila al-musalli yaqulu kaifa ma sha. Kwa hiyo inafahamisha kwamba dua hii anaachiwa mwenye kusali mwenyewe, vyovyote anavyofanya. Walau kana wajiban lajaa tahdiduhu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa ni wajib ingekuja tahdidi yake kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inaonyesha si wajib. Wala ankara ala sahabi ibtidaahu bihadhihi sigha, pia angemkanusha yule sahabi kuanza kwake kwa sigha hili. Pia al-amru thani, saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-amru thani alladhi yadullu ala adami alwujub, jambo la pili ambalo linafahamisha kutokuwa wajibu dua hizi, hadithi wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, faqad jaa fihi anna Aba Huraira radhiyallahu anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala bi abi anta wa ummi ya Rasulullah ma taqulu baina takbirati al-ihram wa baina al-Fatiha qala aqulu allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama baina al-mashriq kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, mpaka mwisho wake. Aqulu hadha alhadithu dalilun ala annaha ghairu wajiba, hadithi hii pia ni dalili kwamba dua hizi si za wajiba. Umefahamu? Kwa hiyo hukumu ya adhiya hizi ni kwamba si wajibu, ni sunna. Mafahamu? Almas'alatu thalitha, hal liduai listiftah sighatun muayyana? Je, dua hii ya kuanza sala ina matamshi maalumu? Aljawabu laysa liduai listiftah sighatun muayyana, dua hii ya kuanzia sala haina matamshi maalumu. Innama warada anin nabii anir rasul sallam iddatu siyagh, isipokuwa yamekuja matamshi mengi. Wa hadha min babi ikhtilafi at-tanawwu laysa ikhtilafi at-tadad. Hii ni katika mlango wa ikhtilafi ya tanawu, kuleta sampuli sampuli ya dua, si kwamba zinapingana dua hizi. Falkullu mimma warada mashru'un wa mustahab, zote zilizokuja ni mashru' na ni sunna. Wa ala almuslim an yunawwi'a baina as-siyagh alwarida, ni juu ya muislamu kuleta sampuli ya matamshi haya. Hasa sisi wanafunzi tuzihifadhi dua hizi, ili kila swala unaleta dua nyingine, kila swala dua nyingine. Lakini wengi katika sisi umehifadhi moja tu, sigha moja tu, sio? Ndio hivyo Yusuf. Lakini sisi tunatakiwa tuhifadhi zote hizi 12, halafu tubadilishe badilishe kila sala. Anasema fa in lam yahfaz minha shay'an wa 'ala almuslimi an yunawwi'a baina as-siyagh alwarid fa in lam yahfaz minha shay'an dhakara Allah wa athna alayhi bima amkanahu, asipohifadhi lolote katika sigha hizi za dua, basi amtaje Allah na amsifu vile inavyomwezekania. Lakin alayhi an yahrisa ala hifdhi ba'dhi ma warad, lazima afanye pupa kuhifadhi baadhi ya dua zilizokuja katika adiyatul istiftah in amkanahu, ikimwezekania. Fa inna afdala ma yastaftihu bihi almuslimu ba'da takbirati al-ihram ma jaa 'ani ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi al-ahadith allati dhakaraha al-musannif rahimahullah. Bora ya anavyoanza muislamu sala yake baada ya takbiratul ihram, bora sana ni kuleta dua hizi zilizokuja kutokana na Mtume sallam katika hadithi hizi alizozitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah. Almas'alatu ar-rabi'a, hal yusannu lilmuslimi an yajma'a akthara min sigha? Je, ni sunna muislamu kujumuisha zaidi ya sigha moja katika sala moja?
Je, ni sunna kwa Muislamu kujumuisha zaidi ya sigha moja, akahifadhi dua nne akazileta zote katika sala moja? Wayaquluha au wayaqulaha fi salati alwahida, alafu alete hizo sigha alizozihifadhi katika sala moja. Au yaqula kulla sighatin fi sala, au kila sigha moja analileta katika sala nyingine. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, alwaridu annahu la yaqulu akthara min sigha fi salati alwahida, iliyokuja ni kwamba hatasema zaidi ya tamshi moja katika sala moja. Wazi, katika sala moja ni sigha moja tu la dua hizi, alete moja tu katika dua hizi. Famina sunna an yastaftiha almuslimu salata biduain wahidin min hadhihi alad'iyati alwarida, ni katika sunna muislamu aanze sala yake kwa dua moja tu katika dua hizi zilizokuja, sio azisome zote 12 katika sala moja au nne au mbili, alete moja tu. Wazi eh? Wala yusannu lahu an yajmaa akthara min sigha min siyaghi listiftah, si sunna kujumuisha zaidi ya sigha moja katika matamshi haya dua ulistiftah. Fa in jamaa jaza, akikusanya inajuzu, akikusanya mbili, sigha mbili katika adhiya hizi au tatu yajuzu, walakinahu khilafu sunna, lakini ni kinyume cha sunna. Mtume alikuwa akileta moja tu alafu akibadilisha, sala nyingine analeta dua nyingine, sala nyingine dua nyingine. المسلم المتبع للسنة إن شاء دعا بهذه الصيغة أو بالصيغة الأخرى أو بالصيغة الأخرى. Muislamu mwenye kufuata sunna ya Mtume akitaka anaomba kwa sigha hili, akitaka sala nyingine sigha nyingine, sala nyingine sigha nyingine. Almuhimu alla yajmaa akthara min sigha fi salati alwahida, muhimu asikusanye zaidi ya sigha moja katika sala moja. Wasunna an yunawia marratan bihadhihi wa marratan bihadha. Kwa sunna ni kufanya tanawu, kubadilisha badilisha, mara nyingine dua hii, sala nyingine dua nyingine, sala nyingine dua nyingine. Fa in lam yahfadh shay'an min hadha, asipohifadhi lolote katika hizi, wastaftaha bi shay'in min indihi min ad-du'a, akaanza sala yake kwa kitu chochote kutokana na yeye katika dua, aliomba dua nyingine, walhamdu wathana, jaza, inajuzu, inajuzu, lakini aula ni kuhifadhi dua hizi, moja katika dua hizi. قال في نزل الأبرار صفحة 80 قال النووي: هذا ما ورد في الأذكار في دعاء التوجه، فيستحب الجمع بينها كلها، وحسن اقتصاره على وجهت وجهي إلى قوله من المسلمين. هذا كلام الإمام النووي في الأذكار. وهذا الدعاء سنة ليس بواجب، دعاء hii ni sunna si wajib. Wasunnatu fiha al-israr, na sunna katika hizi ni kusoma kwa siri, kusoma kwa siri hizi adiyatul istiftah. Wal asahu annahu la yustahabbu fi salati aljanaza, kauli sahihi zaidi ni kwamba dua hizi hazisuniwi, si sunna katika salatul janaza. Fahimtu? Liannaha mabniyatun ala at-takhfif, lianna salata aljanaza imejengewa kwa kukhafifishwa. Kwa takbiratul ihram ya salatul janaza, baada ya takbiratul ihram mubashara mtu anasoma suratul Fatiha katika salatul mait. Hakuna dua ulistiftah, sio sunna kuanza kwa dua hizi salatul janaza, sawa sawa. Lakini sala nyingine zote ni sunna kuanza baada ya takbiratul ihram moja katika dua hizi. Qultu Siddiq Hasan Khan yaqul la hajata ila aljam'i baina at-tawajjuhat bal yati bihadha tara wa bidhalika ukhra.
Walistihbabu hukmun shar'iyyun wala yathbutu illa bidalil. Asema usunna ni hukmu ya kisheria, haithibiti isipokuwa kwa dalil. Wala dalila ala dhalik, wal aula ikhtiyaru al-asahi minha, wallahu a'lam. Almas'alatu al-khamisa, kaifa yusamma hadha ad-du'a bidu'a al-istiftah? Vipi dua hii inaitwa dua ulistiftah? Wa minhu siyaghun laysa fihi talab, na ndani yake kuna matamshi ambayo haina kuomba. Hasa vipi itaitwa dua ya kuanzia sala? Yaqul ad'iyatu listiftahi minha ma fiha mas'ala wa talabun lillahi subhanahu wa ta'ala, wa minha siyaghun takhlu 'anil mas'ala wat talab. Hizi dua za kuanzia sala, katika dua hizo kuna ambazo ni dua mas'ala, dua za kuomba, wa talabi lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa minha siyaghun takhlu 'anil mas'alati wat-talab, na kuna matamshi ambayo yanaepukana na kuomba, mithla sighati allati waradat an taqula subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Hakuna dua mas'ala hapa. ومنها الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا. ومنها الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أقول هذه الصيغ ليس فيها مسألة وطلب، dua hizi hazina kuomba. Fakaifa tusamma dua alistiftah? Vipi inaitwa dua, zitaitwa dua alistiftah? Waljawabu أن تعرف أيها المسلم أن الدعاء اسم شرعي يطلق على نوعين. الدعاء ni jina la kisheria huitwa sampuli mbili. النوع الأول دعاء المسألة والطلب, kuna dua hiyo ya kuomba. أن تقول مثلا ربي اغفر لي، ربي ارحمني، ربي باعد بيني وبين خطاياي ونحو ذلك. Hizi zinaitwa dua ايش؟ Dua mas'alatin wa talab. النوع الثاني دعاء تعظيم لله وتمجيد وتنزيه. Sampuli ya pili ya dua ni dua ya kumwadhimisha Allah na kumtukuza na kumtakasa. Mathalan da'watu Yunus sallallahu alaihi wasallam Dhinnun, alipoomba la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin, ni dua hii wazi, lakini ni dua ta'dhimin lillah wa tamjidin wa tanzih. Fahimtum? Wa afdalu duai yawm Arafa au duau yaumi Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dua ايش؟ Dua ta'dhimin wa tamjidin wa ايش؟ Wa tanzih. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أفضل الذكر لا إله إلا الله وأفضل الدعاء الحمد لله. فهمتم؟ أفضل الذكر لا إله إلا الله وأفضل الدعاء الحمد لله. إذن هذه كلها دعاء إيش؟ تعظيم وتمجيد وتنزيه لله سبحانه وتعالى. فهذه الدعوة لا إله إلا الله الحمد لله ليس فيها مسألة ولا طلب، إنما فيها تبجيل وتعظيم وثناء لله سبحانه وتعالى. فهذه سميت في الشرع دعاء. Hizi zinaitwa kisheria dua, wazi, zinaitwa dua liannaha ta'dhimun wa thanaun ala Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ni kumuadhimisha na ni kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha naqul ad-du'a naw'ani, dua ni ziko sampuli mbili. Ni zipi ya Ahmad? Ad-du'a naw'ani, ad-du'a naw'ani, ma huma?
Aywa, athani du'a mas'alatin wa talab, dua ya kuomba jambo. Hadha nawani lidua, du'a mas'alatin wa talab, dua ya kuomba jambo, rabbi ighfirli, rabbi irhamni, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Hadha yusamma du'a mas'alatin wa talab. Na kuna du'a ta'dhimin wa tamjidin lillah wa tanzih, ndio hizi subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Hizi zinaitwa du'a ta'dhimin wa tamjidin lillah wa tanzih. Kwa zote zote ni dua. Fahimtu? يقول فإذا علمنا هذا فتسمية هذا الدعاء بدعاء الاستفتاح تسمية صحيحة. Kuitwa hizi ni dua za kuanza sala ni jina la sahihi, jina sahihi kabisa, sababu zote ni dua. Ima itakuwa ni dua mas'alatin wa talab au dua ish ta'dhimin wa tamjidin lillahi wa tanzih. Hadha mafhum. Tumalizia almas'alatu sadisa, ma maana qawlihi fi ba'dhi hadhihi as-siyagh wa ana awwalul muslimin wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ma maana hadha? Faqad jaa fi ba'd as-siyagh annaka taqulu wajjahtu wajhiya mpaka mwisho wa dua hii wa ana awwalul muslimin. Sasa nini maana wa ana awwalul muslimin? Yaqulu Sheikh aljawabu maana qawlihi wa ana awwalul muslimin ay allahumma ana awwalu man yubadiru limtithali amrika, mimi ni wa kwanza wa kuharakisha kufuata amri zako. Idha alimtu amraka, nikishajua amri yako. Wa idha balaghani amruka, ikinifikia amri yako. Fa inni amtathiluhu wa ana wa ubadiru ila taatika subhanak, mimi naharakisha kutekeleza taa yako subhanak. Hii ni moja katika maana ya wa ana awwalul muslimin, mimi ni wa kwanza kufanya haraka kutekeleza amri zako nikishajua hiyo amri yako. Wariwayatu allati fiha min awwalil muslimin, kuna riwaya wa ana, kuna riwaya wa ana awwalul muslimin wa ana minal muslimin, kuna riwaya hii. Yaqul rajjaha almusannifu annaha min tasarrufi ba'd ar-ruwat, hii ni min tasarrufi ba'd ar-ruwat, baadhi ya maruwat ndio wanaelezea hii minal muslimin, lakini riwaya sahiha wa ana awwalul muslimin, na maana awwalul muslimin ay ana awwalu man yubadiru, mimi ni wa kwanza wa mwenye kufanya haraka kutekeleza hizo amri zako. Mafumu hadha? Mkafasiri na mimi ndio wa kwanza niliyesilimu. Wa ana awwal, mimi ni wa mwanzo katika Waislamu. Wewe ni wa mwanzo katika Waislamu wewe? La la, ana awwalu man yubadiru limtithali amrika idha ma alimtu amraka, mimi ndio wa mwanzo wa kufanya haraka kutekeleza amri zako nikishajua hiyo amri yako. Hadha huwa maana qawlihi wa ana awwalul muslimin. Wallahu a'lam.